Naam, na mtazamaji, ni siku nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu ametakabali tuyakalie makochi haya kupiga makafi na makasi ya kipindi hiki Ali na Taalimu Mawimbi ya Lugha. Nakukaribisha kwa moyo mkunjufu, na leo hii tunaangazia uchambuzi wa fasihi, na kwenye jopo tunao Bwana Magwiji Faridi ambao wamekwisha jipweteka wakiwa tayari kama mbwa msasi, na siku zote mbwa msasi huwa mkali. Kuanzia pale pembeni tunaye Gulamu Alex Kinywa, naomba ujitambulishe.
Asante nashukuru.
Naam.
Jina langu ni Alex Kinywa, mimi mwanafunzi katika chuo cha Kenyatta mwaka wa nne.
Naam.
Nashukuru kufika katika kikao hichi.
Karibu kwenye KUTV Mawimbi ya Lugha.
Asante.
Kisha katikati tunaye Bwana Francis Onyingwa, naomba ukorome.
Shukran Bwana Okelo Kevin kwa kunipa fursa hii tena. Kwa majina mie ni Onyingwa Francis, mkereketo wa fasihi, hasa fasihi andishi. Mie pia ni mchambuzi wa fasihi, hasa fasihi andishi.
Naam.
Naam. Hivi kwamba tumejikita leo hasa kuangazia masuala ya fasihi, hasa yale masuala ambayo yanafaa kuzingatiwa katika uchambuzi wa fasihi andishi.
Naam.
Naam.
Karibu kwenye Mawimbi ya Lugha.
Shukran sana.
Nazungumza kama naibu wa mwalimu mkuu. Na Profesa mtarajiwa Dominic Maina.
Naam. Ujambo lakini.
Sijambo bwana.
Naam.
Naam.
Ukurasa wa 23 tamthilia ya Kigogo yake Pauline Kea anasema hivi kwamba acha ukali wa mbuni aliangua mayai, hautakupeleka mbali. Heshima ulijikosea pale ulipoikataa pete yangu ya ndoa ukajifanya. Sasa ona ulivyojigeuza ombaomba. Mie sikujui, dunia ilikuchukua ikakumeza kama hindi bichi, ikaguguna na sasa inataka kukutema kama guguta. Ashua mmoja aliyekanyaga ardhi ikatetemeka, sasa hivi hajijui, hajitambui. Sauti ya Majoka. Na hicho ndicho kianzio ambacho kinatuelekeza kwamba leo tumejikita hapa, tumebanana, tumepakatana, tuangazie fasihi andishi, uchambuzi wake na namna ambavyo mwanafunzi anaweza akaepuka kutumia miongozo, ataepuka kutumia akili ya wengine, bali ajitegemee katika kuchanganua fasihi.
Naam. Naam.
Naam.
Sasa naomba tuanze moja kwa moja tupate maana ya uchambuzi, kwa sababu yupo mwalimu, mwanafunzi au mtazamaji anajiuliza uchambuzi ni nini?
Naam.
Naam.
Ni kweli kwamba fasihi ama kazi yote ya fasihi huwa imeandikwa na mwandishi, na wakati mwingi utapata kwamba kazi ile inaelekezwa kwa msomaji ambaye bila shaka atahitaji kuifafanua ile kazi zaidi ya namna jinsi mwandishi alivyoiandika.
Naam.
Kwa hivyo uchambuzi ni kule kuchanganua kazi ya fasihi, kule kutoa uchambuzi zaidi, kwamba kama mwandishi alitumia neno fulani, labda alisema kama tunavyoambiwa kwamba katika Kigogo kwamba wewe umeshindwa kumlea nani kuku, hutomuweza kanga, sauti ya Husda anapomweleza Ashua. Kwa hivyo yule kuku si kuku tu na yule kanga si kanga tu.
Naam.
Kwa hivyo itahitaji mtu mwenye amesoma zaidi ama ana mbinu za kuchanganua ile kazi, ajue kwamba yule kuku ni mumewe na kanga ni mume wa nani ambaye ni Majoka. Kwa hivyo ule uchanganuzi ni kule kutoa uchambuzi zaidi wa kazi za fasihi ili kuzielewa na zaidi ya wote kuzitumia kama kioo cha jamii kutuelekeza, kutuadilisha na kutufanya tujirekebishe.
Naam.
Naam.
Francis, sijui ikiwa una maelezo tofauti kuhusu uchambuzi.
Na uchambuzi kwa hakika ndugu yangu Dominic ameeleza kinagaubaga yale ambayo yanatarajiwa kuangaziwa kwenye uchambuzi wenyewe. Kwa hakika ni kutoa yale maelezo ambayo yanafaa kuhusiana na fasihi, kwa sababu fasihi yenyewe imejikita katika masuala ya kueleza kuwa yale mambo au yale maudhui ambayo yule mwandishi wa kitabu ameangazia hajitokezi wazi, yanadhihirisha kuwa yanahitaji ule uchanganuzi wa hali ya juu, hivi kwamba katika Kidagaa Kimemwozea tunaona kule kwenye anaanza yule mwandishi ambaye ameandika Kidagaa Kimemwozea anasema kuwa kwenye ukingo wa mto Kiberenge vijana waliomeketi, mvulana Amani Shiri Amadi na msichana Imani Mtembezi, wote wanaelekea sokomoko kwa sababu ambazo wenyewe wanazijua.
Naam. Naam.
Hivi kwamba inadhihirisha kuna ile dhana ambayo anajaribu kuionyesha pale, hivi kwamba inadhihirisha kuwa yule msomaji au yule mchambuzi wa fasihi lazima ajenge au ajaribu kuona, je, huyu mwandishi wa fasihi anajaribu kuibua dhana gani au anajaribu kuibua maudhui yepi?
Naam.
Naam.
Ndugu Alex, sijui ikiwa una maelezo tofauti kuhusu uchambuzi.
La kuongezea ni kuwa katika uchambuzi washasema ni kule kuchanganua kazi ya fasihi.
Naam. Naam.
Fasihi ambayo kila mtu anafahamu kuwa ni sanaa ya lugha.
Naam.
Katika kuchambua ile fasihi huwa tunaangalia mambo kama mbinu ambazo mwandishi ametumia katika kuwasilisha kazi yake.
Naam.
Pia kuna maudhui ambayo ni funzo kuu ama wazo kuu. Pia tuna wahusika na pia kuna ule mtiririko.
wa ile hadithi ama ile kazi ya fasihi.
Naam.
Naam.
Na labda hatuwezi kuchambua kitu ambacho hatukijui. Labda Dominic, fasihi ni nini?
Safi. Fasihi ni njia mojawapo ambayo wanajamii hupokea habari ama hupokea utamaduni wao ama hupokea mafundisho fulani kupitia kwa njia ambayo imeandikwa ama kwa njia ambayo ni njia ya matamshi, ikitegemea kama ni fasihi andishi ama ni fasihi simulizi.
Naam.
Na leo hii kwa maana tumejikita katika fasihi andishi, kwa hivyo fasihi ni kama kioo cha jamii, ni kioo cha kutuongoza kwamba tutaangazia, tutasoma kitabu fulani tujue kwamba jamii hapa ndipo ilipofikia. Naam.
Naam.
Katika uchambuzi wa fasihi utapata kwamba kuna mambo ya kuzingatia kama alivyosema ndugu yangu. Na jambo la kwanza kabisa ambalo mwanafunzi yote anafaa aangazie na la muhimu kabisa ni jalada.
Naam.
Na kwenye jalada kuna mambo tu mengi. Kuna anwani ya kitabu ama kazi ile ya fasihi, pale kuna michoro fulani, pale kuna labda rangi ambazo zimetumiwa.
Naam.
Na kwenye jalada hilo hilo ukiangalia ndani utapata kwamba pale kuna matbaa ambayo imechapisha kile kitabu, jambo ambalo wanafunzi wengi huwa hawajui kabisa. Utamuuliza mwanafunzi, ulifanya kitabu cha labda cha Kidagaa kimechapishwa na kampuni gani? Hajui kwamba ni kampuni ya Target Publishers.
Hata ukimuuliza mwandishi hajui.
Hajui.
Naam.
Kwa hivyo yale ni mambo ya kimsingi ambayo atamwelekeza mwanafunzi na atamsaidia kujua kazi za huyu mwandishi. Wakati utajua kwamba huyu ni Said Ahmed Mohamed, utajua kwamba yeye falsafa yake katika uandishi ni hii. Kumbuka waandishi wana falsafa tofauti.
Naam.
Ukimchukua marehemu Mohamed Said Abdullah, utagundua kwamba kazi zake nyingi anaangazia riwaya za kiupelelezi ambapo anamtumia mhusika nani? Musa. Ukisoma Mwana Wengi Hulewa, Duniani Kuna Watu, Uje Useme Kosa la Bwana Musa, zote utaona kwamba ni riwaya za kiupelelezi. Kwa hivyo wakati utampata yule mwandishi katika kitabu kingine, moja kwa moja utakuwa na ile tafakari kwamba yeye huandika kuhusiana na jambo hili. Na iwapo hutakuwa umemsoma hata siku moja, basi utakuwa tu pale limbukeni zumbukuku ambaye hujui unapoingiza mkono. Kwa hivyo moja kwa moja kwenye jalada utapata kwamba kuna mambo mengi tu ambayo hujitokeza kwenye jalada. Mwanafunzi anafaa kwanza ajaribu kuwazia, je, kitabu hiki kinazungumzia nini? Kwa kuangalia tu jalada.
Naam.
Chukulia kwa mfano, kuna kitabu hapa kinaitwa Tumaini chake Clara Momanyi.
Naam.
Pale tunamwona binti ambaye kana kwamba amefungwa kwenye kamba fulani. Anajaribu kujinasua lakini sijui kama ataweza kujinasua.
Naam.
Pale juu yake kuna sura ya jibaba ama jizee ambalo kana kwamba linatabasamu.
Naam.
Kwa ili inaonyesha moja kwa moja kwamba hapa ndani kuna harakati labda za kujikomboa.
Naam.
Kuna harakati fulani ambazo zinaendelea. Na moja kwa moja ukiangalia hivi utaona kwamba yule binti anajaribu kabisa kujinasua kutokana na mambo labda utamaduni, mambo ambayo anajaribu kumzuia labda kutekeleza yale ambayo anataka.
Naam.
Kwa hiyo kabla tu hatujasoma kitabu utakuwa labda na kitu fulani kwamba kinazungumziwa hiki ndani ya kitabu chenyewe.
Naam.
Kando na jalada ambalo huwa na maana nyingi ikitegemea na kile ambacho kiko ndani, pia anwani ya kitabu. Lazima mwanafunzi ajiulize, mbona kitabu kikaitwa Tumaini?
Naam.
Mbona kitabu kikaitwa Dunia Yao?
Ama Kigogo.
Mbona ama Kigogo?
Naam.
Mbona kitabu kikaitwa labda Asali Chungu?
Naam.
Kwani asali inaweza ikawa chungu?
Naam.
Tangu lini asali ikawa chungu? Kwa hivyo mwanafunzi lazima ajiulize haya maswali kabla hata hajaingilia kuanza kusoma ukurasa wa kwanza, atakuwa na kioo cha mbele. Kwa hivyo katika rangi, labda nianzie pale katika rangi. Utapata kwamba riwaya nyingi utapata kwamba zina rangi labda nyeusi.
Naam.
Chukulia mfano kitabu kama cha Kidagaa Kimemwozea. Ile rangi nyeusi inawakilisha nini? Rangi nyeusi ni rangi ambayo huwakilisha labda kitu kama giza kwanza. Na ni mambo yapi haya ambayo hutokea wakati kuna giza? Utapata kwamba wakati kuna giza mambo mengi machafu ndio yanaendelea, si ndio?
Naam. Naam.
Ukahaba unatendeka wakati wa giza. Usiku ndio wizi unatendeka. Siri ndizo zinaendelea usiku. Kwa hivyo kule tu kuweka jalada liwe jeusi, basi moja kwa moja litaashiria kuna siri ambazo zinaendelea, kuna makurufu ambayo yanaendelea kwenye kitabu.
Naam.
Na zaidi ya yote, ile rangi nyeusi pia inaweza ikawakilisha watu wa Afrika Mashariki. Na kando ya rangi nyeusi, pia rangi ya kijani kibichi kwenye jalada itakuwa inakuhakikisha moja kwa moja kwamba kazi hii kama Kigogo basi inawakilisha taifa moja kati ya mataifa mengi yaliyo barani Afrika Mashariki, barani Afrika ama Mstahiki Meya.
Ama Mstahiki Meya. Naam.
Haya, kutokana na hayo pia utapata kwamba kuna zile rangi ambayo mwandishi anatumia kuandikia jina lake. Hebu chukulia kwa mfano mwandishi wa Kigogo ametumia rangi kama manjano kuandika jina lake. Utajiuliza, je, mbona anatumia ile rangi ya manjano? Rangi ya manjano huonyesha tumaini. Rangi ya manjano hujaribu kuwapa watu tumaini. Na anapoandika hata anwani na jina lake kwa ile rangi ya manjano, anajaribu kuonyesha wale wasomaji wake kwamba kazi hii ambayo ameandika yeye anayaanzisha yale mabadiliko, harakati za ukombozi yeye mwenyewe kwa kufanya nini? Kwa kuandika kazi hii.
Naam.
Moja kwa moja. Kwa hivyo yeyote ambaye atakuwa anajaribu kuangazia uchambuzi wa fasihi, akiangazia hayo mambo matatu ambayo nimesema, rangi ambayo mwandishi ametumia kuandika jina lake, anaweza akaandika rangi kwa jina lake kwa rangi nyeusi kuonyesha kwamba pia yeye hana matumaini kabisa, huu ndio mwisho wake, naoni kwamba kutatokea na suluhu katika kazi yake. Kwa moja kwa moja mwanafunzi akiangazia yale, utapata kwamba itakuwa rahisi sana yeye kufanya nini? Kuchambua ile kazi ya fasihi ambayo itakuwa pale ndani.
Naam.
Naam.
Ndugu Francis.
Kwa hakika ndugu yangu Dominic ameangazia vizuri jalada hivi kwamba ni ule ukurasa wa nje, hivi kwamba picha zile rangi ambazo zimetumika pale zinaashiria mambo fulani, hivi kwamba ile jalada inajaribu kujenga taswira ya moja kwa moja yale ambayo yameangaziwa kwenye kitabu chenyewe, hivi kwamba tukiona kwenye tamthilia ya Mstahiki Meya naye Timothy Arege, hivi kwamba kuna ule mkufu ambao unaashiria nini? Dhana ya uongozi fulani, hivi kwamba kuna yule kiongozi ambaye ametunukiwa ule mkufu, inaashiria inajenga taswira fulani, inakupa ile picha moja kwa moja. Kando na hayo, jambo la pili ambalo yule msomaji au yule mchanganuzi wa kitabu fulani au fasihi fulani ambao ni andishi hasa anafaa kujua ule mgutanisho wa moja kwa moja, hivi kwamba ule mgutanisho ambao unajitokeza pale, hivi kwamba kwa mfano katika kitabu cha Kidagaa Kimemwozea tunaona ule mgutanisho wa shamba hasa, kuna masuala ya kimapenzi pale, kisha kuna suluhisho ambalo baadaye linatolewa kule nyuma na wale husika pamoja na Amani na Imani na yule madhubuti ambaye alikuwa mwanawe Mtemi na Sababu Bora. Hivi kwamba tunapata ile dhana ya moja kwa moja, hivi kwamba bila wewe kutambua ule mkutanisho ulioko kwenye kitabu, hivi kwamba hutaweza kuchambua kitabu hicho. Kwa mfano kwenye tamthilia yake Timothy Arege, mkutanisho ulioko pale ni uongozi, hivi kwamba kuna ule uongozi mpotovu ambao unaendelezwa au ule uongozi dhalimu ambao unaendelezwa na Mstahiki Meya mwenyewe ambaye mara kwa mara anauza mashamba hivi kwamba shamba ambalo au ule ubadhirifu wa mali ya umma, hivi kwamba tunajaribu kujenga ile taswira, hivi kwamba bila wewe kujua ule mkutanisho ulioko katika kitabu hautaweza kung'amua masuala mengine yaliyoko kwenye kitabu hicho. Naam.
Ndugu Alex.
Naam, asante. La kuongezea ni kuwa katika jalada utapata ndipo tunapopata anwani ya kile kitabu. Katika anwani waandishi huweza kutumia mbinu mbalimbali. Kwa mfano mbinu kama ya taharuki.
Naam.
Utampata mwandishi wa kama Kidagaa Kimemwozea.
Naam.
Ameipa ile riwaya Kidagaa Kimemwozea.
Naam.
Msomaji anajiuliza, je, kidagaa ni nini?
Naam.
Kilimozea nani?
Na ni kwa nini?
Mbona kikaoza? Na tunajua kuwa ni vigumu sana kidagaa kuoza.
Naam.
Bila shaka tunajua kuwa dagaa ni aina ya samaki mdogo.
Naam.
Kwa hivyo ikakuwaje dagaa hata aweke kwa maduka anakaa miezi na miezi na maozi.
Naam. Naam.
Je, kilimozea nani? Kwa hivyo inapata katika lile jalada tunapata ile anwani ambayo inamtia msomaji hamu ya kutaka kujua ni nini ambacho kiko pale ndani ya kile kitabu.
Naam.
Naam. Kwa hivyo ni mbinu ya taharuki ambayo hujipata katika jalada.
Naam.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunachambua fasihi naangazia mbinu za kuchambua fasihi, mambo ambayo ni adimu kwa wanafunzi. Kwa sasa tunapiga tani saumu na kuacha na kitengo cha mshairi. Endelea kutazama KUTV.
Mtazamaji, mbele yenu ni mwanafunzi wa mkurugenzi Jane Rose Mugambi tayari kuwakalilia shairi lenye mada uchaguzi wa amani, usibaduke. Wakati umeshafika uchaguzi nchini Kenya, kura zetu kutumika, viongozi kuchagua, umakini na hakika, ni wakati kuamua, twawaombea Wakenya uchaguzi wa amani. Vurugu hatuzitaki, tunapaswa kutulia, chaguzi iwe ya haki, uhuru wa kuamua, matokeo yale feki, amani itapotea, twawaombea Wakenya uchaguzi wa amani. Tutimize wajibu kuijenga nchi yetu, kura.
Zikawe majibu, uhuru wa kuamua. Hatutaki heka heka, mwenye kutufanyia, twawaombea Wakenya uchaguzi wa amani. Kinaloandikisha aende kupiga kura, maisha kuyaboresha, ndoto bora ya maisha, ubovu kuondosha, utufanyao kudorora, twawaombea Wakenya uchaguzi wa amani. Kumekucha, kumekucha, amkeni, zindukeni, makosa kutorudia, Mungu atatuangalia. Chaguzi umewadia, kuijenga Kenya yetu, twawaombea Wakenya uchaguzi wa amani. Shabash.